Picha inaanza, kuna huyu mshikaji anaitwa William. Anaamka na anaonekana hayuko vizuri kiafya. Mimi na wewe hatujui shida ni nini, ila tutajua hapo mbele. Na humu ndani wanaishi wawili tu, yeye na house girl. House girl wake huyu bana anaitwa Domi. Jamaa ana mazoea kabisa hata na ndugu zake, anaishi kivyake vyake tu. Na hapa anamgombeza Domi kwa sababu chumbani kwake hakuna maji kwa ajili ya dawa. Afu tukija upande wa pili huku kuna huyu bidada yupo kwenye bajaji. Huyu bidada anaitwa Adaobi. Hapo anaenda kwa shosti yake Vero baada ya kufukuzwa na anti yake. Sasa Adaobi akiwa na Vero anamwambia yeye ni ule boyfriend wa anti yangu, baada ya kuona ananitongoza na mkataa, akanisemea kwa anti eti mimi namtaka, basi anti akanifukuza bila hata huruma. Na kwa upande wa William, kwa kuwa bado anasumbuliwa, yani aende ofisini, hivyo msaidizi wake anakuja kumsaidia pale, japo jamaa anamfokea kila muda. Kwa upande wa Vero anamuombea kazi ya Adaobi, na leo wamekuja wote kazini.
Sa. Fujisan.
Bosi anamuuliza, utaweza kazi kweli? Ah, nitaweza, ukinipa vyombo nitaosha, ukinipa kazi yoyote mimi twende.
Sa.
Mara anaingia mteja, Adaobi akupoteza muda haraka haraka, anko nikusaidie nini? Karibu karibu. Ah, niletee bia. Shingapi? Ah, hii shilingi 15, oh, 15. Meneja akampenda Adaobi akamwambia umepata kazi. Oya, ni shangwe tu, akasahau mpaka kumpa glasi mteja. Na kwa upande wa jamaa William, kuna mtu anamsubiri, akaona anachelewa, akaona ngoja aingie hapa baa kwa kina Adaobi. Kuingia tu hivi anagongana na Adaobi, anamwagia bia kwenye nguo. William anakasirika kinoma, anamgombeza hatari. Hivi wewe huoni? Kipofu, unaona vizuri kweli wewe? Kwa nini hauko makini? Anamtukania mpaka wazazi wake. Oya, wazazi wako wana akili timamu kukuzaa mtoto kama wewe? Adaobi akaona huku umezidi sasa, hapa sivumilii. Hata kama mtija ni mfalme basi utajua mwenyewe. Akamwashia moto hapa kinoma. Oh, si nimekuomba msamaha, kosa langu liko wapi? Hapa wazazi wangu wameingiaje hapa? Moto kawaka pale mpaka Vero akaja kuamulia.
Sa. Fujisan.
Hapa hukutakiwa kumjibu hivi, huyu ni mteja bana. Pole sana bosi, samahani sana.
Sa.
Akachumwa betri kwa bosi, akamaindi Adaobi kinoma hadi akataka kumfukuza kazi. Basi misamaha ikaombwa pale. Huku kwa William anarudi kwake amekasirika kinoma, anawaza huyu mdada amenichukulieje? Sijawahi kudharaulika hivi na sijaijibiwa kama vile. Aniita mimi mbuzi pamoja na wazazi wangu, ngoja nitamnyosha. Basi kesho yake William akaja tena mgawani. Meneja akaja akamuomba msamaha kwa aliyotokea jana. William akasema yameisha hayo. Adaobi akaja pale. Huyu naye bado yupo, hamjamfukuza tu kazi, hata kusalimia uwezi. Sorry bosi, shikamoo, tukuhudumie nini? Meneja akapita hivi akawaacha mtu mbili. William akaanza tena uchokozi. We binti, leo una haraka, unaona vizuri eh? Hujisikii kunitukana kama jana? Bosi, nikuhudumie nini? Nipe chupa ya bia. Bidada akajivuta hadi akaleta bia. Sasa kuleta bia, mwana anamshangaa pale. Ni nani kakuagiza bia? Uko sawa kweli? Familia yako yote iko salama kweli? Au wewe ni kiziwi? Bosi, si umesema nikuletee bia sasa hivi hapa?
Sa. Fujisan.
Kuna niita mimi muongo? Hey, mwite meneja wako, maana umeanza kutuita wateja waongo.
Sa.
Hey, meneja. Ah, bosi, samani, wewe sio muongo, niambie nikuhudumie nini? Samani sana oga. Oya, hebu nitolee hilo. Hebu nitolee hilo bia lako na uniletee supu hapa. Nikuletee supu na ubwabwa au na ndizi? Ah, nataka yenyewe, nataka supu peke yake. Mdada kamaindi kinoma. Basi ilivyofika jioni, Vero anamcheka Adaobi kwa anayofanyiwa na William. Yaani William ametoka huko kwa ajili ya kumsumbua Adaobi tu. Na kama kawaida kesho yake asubuhi William yupo hapa tena, anataka kuhudumiwa na Adaobi peke yake. Nia yake ni kumsumbua tu. Akaanzisha tena. Ni wewe unayenukia hiyo perfume ya bei rahisi? Kaka mimi ninayo hii moja na ndio ya gharama kwangu. Alafu naona unaniletea hili jambo, na alafu naona unaleta hili jambo liwe kubwa tena. Umekuja hapo natakiwa kufanyaje? Natakiwa kufanyaje sasa? Na kusikiliza. Sema. Ah, bosi samani, naomba uagize nikuhudumie.
Sa.
Nikuhudumie nini?
Fujisan.
Yes, hivi ndo napenda. Ukifunga kimdomo chako kimya. Yes. Aya, niletee glasi ya juisi.
Sa.
Nice. Akamletea juisi kwenye koo. William akamuuliza, unataka babu yako ndo aje kufungua na kuimimina hii? Unataka nikuombe kunifungulia? Unadhani na kulipa ili iweje? Na ole wako unimwagie tena kwenye nguo zangu. Adaobi akapaniki pale. Katika kuhangaika hangaika, akajikuta amemdondoshea tena William juisi. Ah, William akamaindi, shombo zikamtoka, akamwambia sikulipi na hii juisi. Kesho yake asubuhi kwenye kuenda kazini, Adaobi anaumwa. Vero inabidi akamwombe ruhusa kazini. William kama kawaida yake anakuja tena kupata huduma na anataka bidada amhudumie. Anaambiwa mdada hayupo leo, anaumwa. Jamaa hataki kuhudumiwa na mwingine zaidi ya Adaobi. Nia ni kumsumbua tu, akaona bora apite hivi. Basi kuona Adaobi hayupo, akaona bora apite hivi. Basi jioni Vero anarudi home, anamkuta shosti yake anakula msosi, mziki wa kutosha, kumbe hata haumwi. Anamkwepa William. Vero akamwambia bosi amesema uende kesho kazini, au alipi mtu ambaye anaumwa, amelala nyumbani.
Sa.
Basi kesho kama kawaida William huyu hapa anatokea anaomba kuhudumiwa na Adaobi.
Fujisan.
Kufika tu anaambia mbona unaonekana uumwi?
Sa.
Unanikwepa eh? Unajifanyisha kuumwa. Mimi sikwepeki. Adaobi akaona unanipanda kichwani sasa. Akaona mtolee uvivu. We baba, sasa umezidi, nimechoka. Unanifuatilia muda wote. Kwani wewe huna maisha? Muda wote mimi, mimi, mimi. Hivyo basi niache maisha yangu bana. Akatoka zake kakasirika kinoma. William akamwangalia, Akaondoka. Adaobi akaona hapa anapoteza kibarua. Bosi, oga, samani, njoo nikuhudumie, nimekosa mimi. William akaondoka hadi kwake. Alipofika kwake bana, akawa amekaa anawaza sana. Akawa anawaza matukio yote. Kesho yake akaja, akamkuta bidada anafagia fagia pale. Akamwambia I'm sorry. We umechanganyikiwa? Uko sawa kweli? Wewe unaniomba msamaha mimi? Ah, nimefikiria sana, nimeona ni utoto nilikuwa nafanya. Unisamehe sana. Basi bwana, mambo yakaisha. Jamaa akawa mshikaji wake, anakuja hapo kila siku, anamsalimia, wanakula stori, wanacheka tu. Maadui wamekuwa marafiki. Jamaa anakuja kumchukua kazini Adaobi na Velo kila siku jioni, wanarudi home.
Sawa. Kweli sawa.
Kwa sasa William maisha yake yamebadilika sana, akawa na furaha, ukorofi ukapotea, anamuomba msamaha hadi Domi, mfanyikazi wake wa ndani, wakati zamani alikuwa mkali kinoma.
Sawa.
Domi anashangaa tu, he, boss kapatwa na nini huyo?